Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha KMT kwa maslahi ya taifa. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Kwa maslahi ya taifa ni kipindi ambacho kinakuwezesha wewe mpenzi mtazamaji kujua jambo lolote lenye maslahi makubwa kwa taifa letu. Jambo hilo liwe ni jambo la kisiasa, kiuchumi ama kijamii. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imefanya kikao kazi na waandishi wa habari kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa vyama vingi ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Sasa kabla hatujazungumza mengi kuhusiana na sekta ya habari na uchaguzi mkuu, na sisi wanahabari na tasnia ya habari tunatakiwa tufanye nini, nikuletee makala maalum ya 4R za Samia kuelekea kwenye uchaguzi wa vyama vingi. Karibuni. Awamu hii ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kufanya mabadiliko makubwa kwenye sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uende uwe ni uchaguzi huru na wa haki.
Naitwa Bakari Machumu na niko hapa kuongoza mjadala ambao utawahusisha watu mahiri kabisa katika nchi yetu. Naam, karibuni sana na tunataka kuanza sasa mjadala wetu ambapo kama mnavyoangalia ratiba yetu inazungumzia mjadala tunaoenda kufanya sasa hivi ni R4 za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nianze kwa kufanya rejea kama mbili hivi. Ya kwanza nikimnukuu Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati akitoa hotuba yake ya mwisho wa mwaka tarehe 31 mwezi Desemba mwaka jana. Alizungumzia upande wa utekelezaji wa zile R4 na akajikita zaidi katika kutoa mrejesho katika R ya mageuzi, reforms. Na tumeona hapa mgeni wetu rasmi ameitamka ile kama ndio katika zile falsafa kwamba ndio R mama. Sasa kama ndio R mama, niwapitishe tu kwa haraka, Mheshimiwa Rais alitupa tathmini gani ya mwaka uliopita, nini kimefanyika katika maeneo hayo. Aligusia maeneo sita. Eneo la kwanza lilikuwa ni mfumo wa uongozi wa juu ambapo iliwekwa nafasi sasa ya naibu waziri mkuu. Akazungumzia muundo wa wizara, kuna mpangilio mpya ambapo kuna baadhi ya wizara zimevunjwa lakini zimetenganishwa, lakini pia imeanzishwa wizara ya mipango. Akazungumzia kitu cha tatu, kuanzishwa au kurejeshwa kwa tume ya mipango na umuhimu wake. Akazungumzia kitu cha nne, tume ya haki jinai, na tumeona ripoti yake ambayo imetolewa na imetoa nafasi kwa watu kutoa maoni mbalimbali. Cha tano akazungumzia marekebisho katika ofisi ya msajili na ufanisi wa mashirika ya umma. Na cha sita alizungumzia umuhimu wa ubia wa kimkakati kati ya serikali na sekta binafsi, hususan miundombinu ya bandari. Rejea ya pili ambayo nataka kuifanya leo kabla tujaanza mjadala wetu ni kupitia makala ambayo ilichapishwa na jarida la Africa Executive, ambayo kwa mara ya kwanza ilichapishwa na jarida inaitwa Inside the Nation. Ilikuwa ni makala ya Kiingereza na kichwa cha habari chake kilikuwa kinasema What Opportunities Do Tanzanian President Samia 4Rs Represent? Tafsiri sio rasmi, naweza kusema ni nini fursa zilizopo nyuma ya falsafa ya R4 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Makala hiyo ambayo ilitolewa tukiwa tunaelekea kuadhimisha miaka 61 ya uhuru kwa maana ya mwaka juzi, lakini maoni yaliyotolewa katika makala ile bado yako hai mpaka sasa kwa mtazamo wangu. Makala ile ilirejea safari ya Tanzania ya miaka 61 ikiangalia changamoto kubwa ambazo zimetokea duniani, Lakini changamoto ambazo pia zimetokea kwa nchi yetu. Na katika changamoto hizi zimekuja na uhasi na uchanya. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vimetokea toka kuwepo kwa nchi yetu, unaweza tukijikumbusha ni pamoja na kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, vita vya Kagera mwaka 78, ujio wa sera kali za mashirika ya fedha duniani IMF na World Bank ambayo ilipelekea Tanzania kuingia kwenye Structural Adjustment Program, kuingia kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992, na hivi karibuni katika karne ya 21 tumeona kulikuwa na hali ya huzuni kidogo katika uchaguzi wa mwaka 2000, mauaji ya Pemba Januari 2021. Tumeshuhudia mtikisiko au mdororo wa kiuchumi duniani mwaka 2008, ile Global Financial Crisis. Tumeshuhudia mlipuko wa ugonjwa wa uviko mwaka 2020. Tumeshuhudia vita vya Urusi na Ukraine. Tumeshuhudia mgogoro au vita kati ya Israeli na upande wa Palestina. Kwa hiyo haya yote kwa njia moja au nyingine ni misukosuko ambayo inatokea duniani, lakini kwa njia moja au nyingine hata kama haijatokea hapa kwetu inakuwa na athari aidha chanya au athari asi. Sasa tukiangalia baada ya kupata uhuru ni nini kimetokea? Tumepata uhuru wa kisiasa. Sasa inakuja ni swala la jinsi gani tunakuza ustawi wa jamii, jinsi gani tunakuza uchumi wa Tanzania, jinsi gani tunakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Je, ujenzi wa uchumi unavyotegemea miundombinu, nini kinafanyika? Yote hayo yanatoa mchango katika kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na maisha bora. Na ili kuyafanya hatuwezi tukaacha nyuma dhana nzima ya uhuru wa kifikra. Je, tunafanyaje katika kuelekea kwenye uhuru wa kifikra? Na ndio sababu tuko hapa kujadili kwa nini kuna hizi R4. Kuna tatizo gani? Mheshimiwa Rais ametokea wapi kuja na hizi R4? Anataka kutatua tatizo gani? Na kama tukiweza kuliona hilo na tukalitazama kwa mtazamo wa mwandishi mmoja maarufu duniani anaitwa Simon Sinek, ambayo anasema wakati wote anza ukiwa unaangalia mwisho wake nini. Start with an end in mind. Ask why. Kwa hiyo je, Mheshimiwa Rais anataka tufikie wapi mwisho wa siku katika hii falsafa yake ya R4? Swali ni je, mbinu zilizotumika zamani zinaweza zikatuvusha tunakokwenda mbele? Kwa hiyo wanajopo walioko hapa, ambacho nitapenda tufanye kama mgeni rasmi alivyotusisitiza na mwenyekiti wa vyama alivyosisitiza, tufanye mjadala wa wazi, tofauti zetu tuziweke pembeni, lakini tuangalie, je, lengo kubwa ya falsafa hii ni nini? Kwa hiyo nitawaomba kidogo tuwe objective, lakini baadaye nitawauliza kutoka katika vyama vyenu au makundi yenu ni nini mitazamo yenu katika hilo. Kwa tuanze sasa tukiwa tunaangalia hizo R4 za Mheshimiwa Rais. Je, wanajopo, nikiwauliza kwa maana ya yale ambayo tumeambiwa katika zile R4, ya kwanza reconciliation au Kiswahili chake maridhiano, ya pili resilience, ustahimilivu, ya tatu reforms, mageuzi, ya nne rebuilding, kujenga upya. Nikiwauliza kwenye scale au kipimo cha 1 mpaka 5 kwamba kwa kiasi gani tunamuelewa Mheshimiwa Rais na falsafa yake ya R4. Nianze na Mzee Wasira kule mwisho, ili ni kutoa tu namba, unatoa tu namba, mimi katika 1 mpaka 5, na 5 ikiwa ndio kubwa, mimi naona tu namuelewa kwa namba 1, namba 2, ambazo hizi zinaweza kuwa ni 20%, 40, 60, 80, 100. Mheshimiwa Wasira, sekunde 30 kutoa jibu.
Kujipa max ni kazi ngumu, lakini Lakini mimi nafikiri tu mimi nazielewa kwa asilimia kubwa kati ya 75 na 90.
75 na 90 itakuwa ni 4 hiyo. Mama Mongella.
Mimi bahati nzuri nimekuwa na uzoefu wa mambo mengi hapa duniani. Naona ara hizi ambazo rais amezisisitiza nazielewa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwanza mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kwa mwalimu yoyote kutoelewa maneno haya utakuwa hukusoma vizuri na wala huna uzoefu wa kufundisha, na nilikuwa mwalimu wa walimu, kwa hiyo hiyo inanipa plus. Mimi nadhani naelewa 95%.
Kwa hiyo 95 ni 5 hiyo. Bwana Doyo.
Mimi falsafa ya rais nimeelewa kwa namba zote 5.
Namba 5, Bwana Sali.
Mimi katika hatua ya mpaka sasa nitatoa 3.5 over 5. 3.5 kwa 5.
Wataalamu wa mahesabu 3.5 kwa 5.
Kwa 5.
Wataalamu wa mahesabu hiyo tunaikaribisha kwenye 4 au 3? 4. Aya, tuiache 3.5 hivyo. Sawa. Bwana Ado
Kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu wa chama, mfuatiliaji wa mambo na mtu mwenye kupenda uchambuzi, ninajipa 4 ya 5 katika kuielewa hii falsafa ya 4R.
unajipa 4 ya 5. Kwa hiyo kwa haraka sana, kwa mahesabu ya haraka, jopo langu hapa la watu watano linaielewa falsafa ya Mheshimiwa Rais kwa 80%. Sasa tukianza na Mzee Wasira, katika kumuelewa kwako kwa dakika moja, tueleze unaelewa nini katika hizo R4 kwa dakika moja. Nitakuwa mkali kidogo kwenye muda ili tuweze kuwa na mjadala ambao utakuwa na maswali mengi tu ya guseguse.
Mimi nachoelewa ni kwamba kama nchi tumekuwa na historia, na kwa miaka 30 tumekuwa katika mfumo wa vyama vingi, lakini katika mazingira hayo kila mtu amekuwa na tafasiri tofauti juu ya mahusiano yetu kuhusu vyama. Wakati mwingine tumefikiri kwamba vyama ni mahali ambapo panajenga uhasama baina ya chama na chama au baina ya wanachama wa chama fulani na chama kingine. Katika mazingira hayo tunahatarisha zaidi umoja badala ya kujenga umoja. Kwa hiyo ara hizi zinakusudia kubridge the gap ili kuhakikisha kwamba tunaelewana, tunaendelea kuwa na mfumo wa vyama vingi, lakini tunaendelea kuwa na nchi moja. Tunakuwa na tofauti zetu za mawazo, lakini tunakuwa na umoja wa kitaifa, kwamba tofauti zetu hazivunji umoja wa kitaifa, na ndio maana reconciliation, resilient, reform na rebuilding inatusaidia kufika hapo. Nilikuwa nimesema moja, lakini lazima uanze na reconciliation ambayo inahitaji political will na vile vile inahitaji trust, yani kuaminiana. Nafikiri dakika yangu imeisha.
Asante sana kwa kutunza muda. Anatuambia to bridge the gap, kuweka daraja la mahusiano na kusonga mbele pamoja. Mama Mongella, sasa unaweza kushuka zile hoja zako kwa dakika moja, lakini
Naona nikatishe mtiririko wangu na mimi niwe mwanafunzi mzuri wa Wasira. Mi nasema hivi, ukiangalia rais ameleta misingi ambayo nadhani itatusaidia hasa wakati huu wa kutengeneza dira. Dira ni chombo kitakachotuongoza kama taifa katika miaka 25. Kwa hiyo kwangu mimi naona ya kwamba hizi R4, yaani uvumilivu, reform, reconstruction and
rebuilding.
rebuilding, ambayo nadhani hoja yangu kwanza baadaye ni lazima tuhakikishe tunaweka Kiswahili cha aina moja Katika maneno haya ili wote tuelewe kwa pamoja. Lakini pia mimi ningependa kusema ya kwamba katika hili kuangalia hizi, nimeona kitu ambacho lazima tukiwekee msingi. Msingi mkubwa utakuwa ni kuhakikisha ya kwamba elimu inazingatia masuala ili kizazi kinachokuja sasa hivi kinakuwa kimeelewa R4 ambazo ndio itakuwa msingi wa dira ambayo tutakayoandaa. Asante sana, nadhani nimetumia nusu dakika.
Asante kwa kutumia muda vizuri. Umuhimu wa elimu na dira kama msingi wa kutupeleka mbele na kizazi kijacho, na kikubwa zaidi namna gani tunaweza tukatafuta hizi R4 zilizo kwa Kiingereza sasa zikawa na tafsiri ambayo ni ya Kiswahili. Sasa zitajui zitabakia kuwa R au zitakuwa na herufi nyingine. Hiyo ni swala litakuja baadaye. Twende kwa Bwana Doyo.
Asante. Mimi katika uelewa wangu wa 100% nimeangazia masuala ya uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kufanya siasa na maendeleo kwa ujumla, kwa sababu zile R4 kuna kujijenga, zile R4 kuna kuvumiliana, zile R4 kuna kusameheana. Kwa rais alipotoa hotuba tarehe 19 wakati anaapishwa, aliwaahidi Watanzania kwamba anakwenda kuifungua nchi, lakini kabla hajaifungua nchi akatangaza hizi 4R ambazo leo hapa tulipo tumekutana dini mbalimbali, taasisi mbalimbali, vyama vya siasa vyote 19. Nyuma kidogo haikuwa hivi. Kwa hiyo niliposema naelewa kwa 100%, nimeliangazia swala hili katika upande wa uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na masuala mengine kama haya. Leo tupo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya kujadili miswada ambayo imewasilishwa kwa mara ya kwanza bungeni. Hii ni hatua kubwa na tunapaswa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ametoa hotuba tarehe 19 Machi, lakini amesimama kwenye maneno yake. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye anatakiwa aungwe mkono, kwa sababu leo tunarudi katika mifumo ambayo tumeipigania tokea mwaka 2012. Kwa hiyo sisi kama wanasiasa ambao tunafuatilia siasa tunaona katika maeneo haya Mheshimiwa Rais amefanya vizuri sana.
Asante Bwana Doyo kwa kutupa hiyo kwamba uhuru wa vyombo vya habari na kwa kiasi kikubwa anazungumzia zaidi uhuru wa kujieleza. Twende kwa Bwana Salim.
Asante sana, na pengine kabla sijajibu swala hilo nilinong'ona naye ili nielewe lile swali alikuwa anamaanisha performance ya 4 R's au understanding ya 4 R's. Sasa nilipojibu 3.5 mimi nilikuwa nimeangalia performance ya 4 R's tangu tulipoanza. Kumbe swala ni kuzielewa. Sasa kama mwandishi wa habari na mwanasiasa mimi nazielewa kwa 5 ya 5.
Sawa sawa.
Kwa maana kuzielewa what does it mean kwa kila moja, kwa kweli ninazielewa kwa asilimia zote tu, ninaelewa maana yake. Sasa kwa nini swali limekuja, na nashukuru rafiki yangu unatupeleka kwa tahadhari sana, na sisi tutajitahidi kuwa na tahadhari zote hizo. Kwa nini? Ninadhani ni kwa mambo mawili kwa maoni yangu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais nadhani aliichukua nchi katikati ya mtikisiko mkubwa na mawimbi makubwa sana. Tulikuwa tumepita katika kipindi ambacho hali ya kisiasa ilikuwa ni tete. Mambo yalikuwa ni mengi. Tumetoka kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na ulizaa taharuki kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini alichukua nchi tukiwa kwenye taharuki kubwa ya kiuchumi, kama ambavyo umesema, mitikisiko ya kiuchumi yaliyosababishwa na maradhi kama ya COVID, mitikisiko ya kiuchumi yaliyosababishwa na masuala mbalimbali kwenye masuala yetu ya fikra na ujenzi wa mitazamo mipya ya uwekezaji, biashara katika nchi yetu na kadhalika. Sasa mimi ninadhani chimbuko lake kama rais aliona kwamba hapana, kwanza tunahitaji kurejea kwenye mstari, na ndiyo maana tukaanza kushuhudia baadhi ya mambo ikiwemo la kurudishwa kwa mikutano ya hadhara mwaka jana mwezi Januari.
Kwa tukaona kwa sababu haya ni matokeo ya mitikisiko ambayo tulikuwa nayo ama changamoto kubwa za kisiasa na za kidemokrasia tulizokuwa nazo. Tuliona namna ambavyo vikao vya vyama vya siasa vikirudishwa kwa uhuru na bila kuingiliwa. Tuliona ambavyo jeshi la polisi likitakiwa kuacha vyama vya siasa kufanya mambo yake. Tuliona mambo mengi kwenye siasa na tukaanza kuona sasa hatua nyingine kwamba je, zaidi ya kurudisha nini kiendelee? Pengine sasa tuzungumze. Aliona haja ya kuzungumza kama taifa, aliona haja ya kutuunganisha kama Watanzania kwa dini zetu, makabila yetu, itikadi zetu na sera zetu. Aliona hiyo haja. Na baada ya hapo nadhani aliona kwamba kuishia kuirudisha nchi kwenye mstari haitotosha. Sasa tutapaswa kuweka misingi thabiti ya yale ambayo yamekuwa changamoto zetu yasijirudie. Kwa sababu ukiondoa yale ambayo tumekumbana nayo katika awamu ya tano, lakini yako mambo ambayo yamekuwa changamoto kwenye uchumi na demokrasia kabla ya awamu ya tano. Mathalan, kilio cha uhuru wa tume kimekuwepo tangu mfumo wa vyama vingi kuanzishwa. Tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi bila kuwa na kutengeneza mifumo inayoweza kufacilitate siasa za mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo nadhani aliona kwamba na hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda wote za kidemokrasia, basi ebu azifanyie kazi au ebu aziruhusu sasa mijadala yake na kupitia kwenye hizi 4Rs. Lakini pia kwenye ustawi wa jamii na ustawi wa nchi yetu, nafikiri tunaona leo tunazungumza swala la kuwa na sera ya dira ya taifa ya umoja inayounganisha taifa, jambo ambalo pengine limekuwa kilio cha kwenye masuala ya uchumi kwa muda mrefu. Kwa mimi nadhani ni matokeo ya changamoto na magumu mengi ambayo tumekuwa tukiyapitia kidemokrasia, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Nadhani ndio ikamuibua aje na falsafa hii ili asahihishe yale ambayo tunadhani yalikuwa na changamoto na ajenge msingi bora kwa vizazi vingi zaidi vinavyokwenda huko mbele.
Asante sana Bwana Salim kuturejesha kwenye mstari na kufanya kwa vitendo kuonyesha nia na umuhimu wa kwamba sasa tuzungumze. Tumalizie swali letu linasema nini? Kama ulisema Bwana Ado alisema anaelewa kwa 4%, Bwana Salim alirekebisha kutoka 3.5 kwenda 5. Sasa hiyo 4 unayoelewa Bwana Ado ni nini hasa unachokielewa?
Asante sana. Mimi nyenzo inayoniongoza kuielewa falsafa ya 4R ni uchambuzi wa kimuktadha, kwa maana ya contextual analysis. Na kwa kweli si kazi ngumu kupata jibu nini kilimsukuma Mheshimiwa Rais kuja na falsafa ya 4R na falsafa yenyewe inamaanisha nini. Jawabu la swali hilo kwa maoni yangu linapatikana katika hotuba ya mwanzo ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa kila kiapo cha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hotuba ile alitamka kwamba anakusudia kuufungua ukurasa mpya wa kisiasa Tanzania. Ile kwa jicho la kiuchambuzi ni kauli ya kidiplomasia ya kuonesha kwamba huko tulikotoka kulikuwa na kiza, huko tulikotoka kulikuwa na kasoro, huko tulikotoka kulikuwa na ukurasa ambao ni lazima tuufunge na tufungue ukurasa mpya. Na mimi kwa maoni yangu, kwa sababu wengi wamesema maeneo mawili ndio yalikuwa hasa yanaashiria kwamba tunapaswa kuufungua ukurasa mpya wa kisiasa Tanzania. Kwanza, kuyumba kwa msingi wa mshikamano wa kitaifa, na la pili ni kuyumba kwa misingi ya kidemokrasia. Hii ndiyo imani yangu kwamba haya ndiyo yalomsukuma Mheshimiwa Rais kwamba tunapaswa kutoka huko tufungue ukurasa mpya na tuje na mambo ambayo yataturejesha katika mshikamano wa kitaifa na yataturejesha na kuimarisha maradufu zaidi misingi ya demokrasia. Na kwa falsafa yake sasa, ili turudi huko, tunahitaji maridhiano, tunahitaji ustahimilivu, tunahitaji kulijenga upya taifa letu na tunahitaji mageuzi ya msingi yafanyike.
Asante sana Bwana Ado Kwamba muktadha rais anatokea wapi na falsafa yake hii. Tufungue ukurasa mpya, tuongeze mshikamano wa kitaifa lakini pia kidemokrasia. Na umegusia hapo kidogo kwamba alisema anafungua nchi, ukasema amefanya kidiplomasia.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki maalum cha 4R za Rais Samia ambacho kimekujia kwa hisani ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu, kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kwa Maslahi ya Taifa, tukiziangalia 4R za Rais Samia. Kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa nchini, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.